Nam, uhali gani na habari za wakati huu mwanamichezo mwenzangu, pasi na shaka hujambo na mzima wa afya tele. Karibu sana kwenye Mshikemshike Viwanjani, pasi na shaka umzima. Mimi Hassan Ahmed, karibu sana tuangazie taarifa ambazo zinagonga vichwa mbalimbali vya habari kwenye ulimwengu wa michezo na burudani, na moja kwa moja tuanzie kwa wekundu wa Msimbazi, Simba Sports Club. Simba Sports Club inaamini kuwa nguvu kubwa walionayo na ukubwa wa mafanikio ambao wanaoipata ni kutokana na mashabiki wake ambao wamekuwa sehemu kubwa ya kutimiza malengo yao ya kila msimu. Kauli hiyo imetolewa na meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya Simba Ahmed Ali kuelekea mchezo wa hatua ya makundi ligi ya mabingwa Afrika. Taarifa ya mwandishi wetu Idrisa inasomwa na Ahimidiwe Olotu.
Mara baada ya kikosi cha Simba kutoka sare ya bila kufungana na ASEC Mimosas mjini Abidjan alfajiri ya kuamkia Jumatatu, kikosi cha Simba kimewasili nchini na kuelekea moja kwa moja kambini kwa ajili ya kujiandaa na mchezo dhidi ya TRA ya Kilimanjaro wa kombe la shirikisho la Azam Sports na ule wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Simba wataialika Jwaneng Galaxy Jumamosi ya Machi 2 uwanja wa Benjamin Mkapa, mchezo ambao umeshikilia tiketi yao ya kucheza robo fainali.
Ili tuweze kumng'oa Jwaneng Galaxy siku ya tarehe 2 ya mwezi wa 3, tunahitaji nguvu na support ya wanasimba. Wanasimba ndio ambao walitupeleka fainali, walitupeleka robo fainali 2018, 2019. Wanasimba ndio ambao walitupeleka robo fainali 2020, 2021. Ni wanasimba kwa nguvu yao na tiketi zao ndio ambao walitupeleka robo fainali 2022, 2023. Ni wanasimba hawa hawa ndio ambao watatupeleka robo fainali tarehe 2 ya mwezi wa 3. Na nichukue nafasi hii kuwajulisha vile vile kwamba siku ya Jumatano tarehe 28 tutacheza mchezo wa kombe la shirikisho la Azam Sports dhidi ya TRA kunako uwanja wa Azam Complex kule Chamazi.
Waamuzi kutoka Ghana wamepewa dhamana ya kuchezesha mchezo huo na wakitarajia kuwasili nchini Alhamisi hii.
Mchezo wetu dhidi ya Jwaneng Galaxy, waamuzi watakaochezesha mchezo huo wanatarajiwa kuwasili Tanzania kuanzia tarehe 29 ya mwezi wa pili, na waamuzi katika mchezo huo wanatokea nchini Ghana. Mwamuzi wa kati ni Daniel Nii Ayi kutoka Ghana. Mwamuzi msaidizi namba 1 ni Kwasi Acheampong vile vile kutoka Ghana. Mwamuzi msaidizi namba 2 ni Roland Ni Dodo vile vile kutoka Ghana, na fourth official ni Charles Bentley kutoka Ghana. Sasa watu wa kazi ndio tunaanza kazi wiki hii kwenye hamasa. Na ndugu zangu waandishi wa habari mtafurahi, takwenda kufanya hamasa bab kubwa vibaya mno, na nyinyi mnajua sisi hizi ndio kazi tulizoumbiwa nazo, tunazifanya kwa ubora na umakini wa hali ya juu mno. Tarehe 28 siku ya Jumatano tunafanya uzinduzi wa hamasa tawi la Tunawakera lililopo Keko maduka mawili maeneo ya Temeke kule. Takwenda kufanya uzinduzi pale kuanzia majira ya saa 3 asubuhi.
Henock Inonga Baka amepewa heshima ya kuwa mgeni rasmi kwenye mchezo huo dhidi ya Jwaneng Galaxy.
Mgeni rasmi katika mchezo wetu dhidi ya Jwaneng Galaxy ni Henock Inonga Baka. Tumeamua kumpa heshima hii Henock Inonga Baka kwa sababu ndiyo mchezaji pekee katika ukanda huu wa Afrika Mashariki na Kati ambaye ameifikisha timu yake nafasi ya 4 kwenye michuano ya Afrika AFCON. Kwenye mechi ambayo tutacheza sisi na Jwaneng, yeye ndo mchezaji mwenye profile kubwa kuliko wote.
Ni tambo hizo za Ahmed Ali na kuelekea kwenye mechi yao ya kimataifa ya ligi ya mabingwa Afrika. Lakini kwa sasa moja kwa moja tuangazie taarifa nyingine ambazo bado zinagonga vichwa mbalimbali vya habari za michezo na burudani, na kama ambavyo wahenga huwa wanasema, huyo napo habari zinduna haiko mbali. Wakati Simba wakiwa bado wanaitafuta tiketi ya kucheza robo fainali, watani wao wa jadi Young Africans wapo kwenye kilele cha furaha na tayari wameshaipata tiketi hiyo wakiwa na mchezo mmoja mkononi.
Jijini Dar es Salaam, baadhi ya mashabiki wamezungumza na kipindi hiki kuelezea furaha yao pamoja na kuelezea mchezo wao wa mwisho. Nao mashabiki wa Young Africans wameendelea kutamba mara baada ya kutinga hatua ya robo fainali ligi ya mabingwa Afrika, huku wakiongoza kundi na wakiamini kabisa wanakwenda kushinda ugenini dhidi ya Al Ahly ili kuongoza kundi hilo.
Miaka mingi sana tulikuwa tunatafuta nafasi hii ya kutinga robo finali kwenye klabu bingwa barani Afrika. No, na Mungu ametujalia kile tulichokihitaji tumekivuka, wacha kukifika, tumekivuka kwa sababu lengo kwa viongozi wetu ilikuwa ni kuingia hatua ya makundi. So tumeingia hatua ya makundi na tumevuka kuingia hatua makundi, tumekwenda robo finali tukiwa tuna mchezo mmoja mkononi. Kwa malengo yamepita, na kwa uwezo wake Mungu insha Allah tunakwenda kumkanda Mwarabu nyumbani kwake.
Nimshukuru Mwenyezi Mungu, bila yeye tusingeweza, kwa sababu wengi wametubeza kwamba tunaenda kutolewa, lakini kwa uwezo wa Mungu, Mungu kawaonesha maajabu yake. Mwarabu kafa chuma nne. Yani siwezi, yani sina jinsi yani furaha imepitiliza, kwa sababu ukiangalia Yanga tulikuwa tunajitafuta, lakini sasa hivi unaona kabisa, hata wewe mwenyewe ukikaa ukaiangalia Yanga unajua kabisa sasa hivi Yanga imekamilika.
Ushindi huu wa Jumamosi dhidi ya Belouizdad nafikiri ni matokeo ya kikosi chetu kwa muda mrefu na kujitafuta kwa muda mrefu. Ukiangalia kwa mwaka jana klabu ya Yanga iliweza kufika fainali ya shirikisho, na pia ukiangalia tuliweza kupoteza mchezo huu wa fainali kwa on aggregate, yani ni 2-2, kwamba tulisuluhu, lakini tulipoteza kwa goli za nyumbani, tuliruhusu magoli mawili nyumbani.
Naam, kuelekea usiku wa vita Machi 1 mwaka huu pale Warehouse Masaki jijini Dar es Salaam, bondia Mfaume Mfaume amemtakia kila la heri bondia mwenzake Seleman Kidunda na kuongeza kuwa hajawahi kuwa na hofu na mtu mbadi, huku akiamini atashinda pambano hilo.
Mchezo utakuwa ni mzuri sana kwa sababu ukiangalia hata uchezaji wa Kidunda pamoja na bondia kutoka South Africa tulishamuona hapa, alicheza na bondia mkali tu Kiduku na aliweza kushinda ushindi wa points. Kwa hiyo naweza nikasema uchezaji wa Kidunda na South Africa una kama fanana, sababu wote ni watu wa kutembea, wote ni watu wa kupisha, tofauti na jinsi alivyocheza na Kiduku. Kiduku yeye hataki yale mambo ya show, yeye anataka kwamba nikupige punch ukae. Na ndio maana aliweza yule South Africa kuweza kumaliza na kuweza kupata nini? Kupata ushindi. Lakini Kiduku nani Kidunda sio mtu wa kusema hapa nimpige huyu punch alale. Kwamba tukicheza tunacheza, tukipigana tutapigana. Utofauti upo hapo. Twa alikuwa na force KO. Ndio maana ukuta muda mwingi alikuwa anataka mpige punch akae, lakini yule bondia alikuwa mtu wa kukimbia, wa kutembea. Kidunda naye ni mtu wa kutembea na ni mtu wa kushambulia. Kwa hiyo uchezaji wao unafanana. Kwa hiyo mchezo utakuwa mzuri. Nafikiri asije tu kuwa na hasira, kwa sababu yule bondia ukishakuwa na hasira anaweza akakupiga anavyotaka yeye. Acheze kama anavyotaka yeye. Na pia Kidunda anasema unavyokuja ndivyo navyokupokea. Kwa hiyo naweza nikasema yule bondia akisema lete show zake, Kidunda ataleta show zaidi yake. Akisema tupigane, na kwa kuwa tayari alishaonyesha madhaifu yake dhidi ya Kiduku, naamini Kidunda ameshafanyia kazi na tutapata matarajio na matokeo mazuri sana wa Tanzania. Kubwa zaidi wa Tanzania, tumuombee. Wale tutakaopata nafasi tarehe 1 mwezi wa 3 tukamsupport. Wale ambao tutakaokuwa mbali basi kupitia Azam TV burudani kwa wote tutashuhudia uondo mzuri.
Naam, klabu ya Singida Fountain Gate iliyohamishia makazi yake jijini Mwanza imesema inachukua hatua madhubuti kukijenga kikosi chao ili kuweza kupata matokeo na kujiepusha na matokeo ambayo yasiyoridhisha kwa namna ambavyo wanahitaji kukaa kwenye nafasi za juu.
Ni wachezaji wa Singida Fountain Gate wakiiweka miili sawa.
Tuseme ni tiba ya mwili na kuweza kugundua matibabu wapi pana maumivu. Halafu wanapokuwa wameingia kwenye barafu, huwa kawaida ni kwamba isizidi dakika 5.
Hapa ni jijini Mwanza, makazi mapya ya klabu.
Na tukaona kwamba Mwanza ni mji ambao sasa hauna timu ya ligi kuu. Tukasema ni vizuri sasa tuje hapa tuweze kuona ni jinsi gani watu wa Mwanza wanaweza kutusaidia Tuliamua sasa tuje hapa Mwanza, tuanzie hapa na ligi yote.
Tunaamini kupitia hamasa ya mashabiki, kupitia namna ambavyo wana Mwanza, watu wa hapa wametukarimu vizuri na wako tayari kuisupport timu yetu, bila shaka itatia hamasa kwa wachezaji wetu na tutafanya vizuri insha Allah. Tutarudi katika ubora wetu na tutarudi katika nafasi nne za juu.
Japo wanakiri pigo la adhabu ya usajili na kuondoka kwa baadhi ya wachezaji, lakini wanasema kuteleza si kuanguka, watokapo watarejea.
Tuliamini kwa ujumla wake tuna wachezaji wazuri ambao wote wanaweza kuisaidia timu katika mazingira yoyote, lakini nadhani tulifanya maamuzi ambayo tukasahau kuna ushindani mkubwa unarejea ligi kuu, hasa mzunguko wa pili. Kuwatoa wachezaji wale kwa namna moja ama nyingine kulileta shock kidogo ya kiufundi, mshtuko wa kiufundi katika kikosi chetu.
Kikubwa wana Mwanza, napenda kuambia waendelee kutupa sapoti kwa sababu tumehamia kwenye jiji la Mwanza. Sisi ndo tumekuwa kama timu yao sasa hapa Mwanza. Kikubwa tunaomba sapoti yao kwa nguvu zote katika mechi zote tunazocheza hapa nyumbani.
Innocent Alois, Azam Sports Mwanza.
Taarifa ya Innocent Alois kutoka jijini Mwanza inatupeleka kwenye mapumziko mafupi, lakini kusihi tu mtazamaji baki nasi hapo ulipo. Asante kwa kuchagua kubaki nasi. Huu ni Mshikemshike Viwanjani. Mimi ni Hassan Ahmed. Bado tunaangazia taarifa ambazo zinagonga vichwa mbalimbali vya habari za michezo na burudani ulimwenguni. Klabu ya soka ya Ihefu maarufu kama Wajukuu wa Mbogomaji rasmi hii leo wamehamishia makazi yao mkoani Singida na kupokelewa na baadhi ya mashabiki wa soka mkoani humo ambao kiu yao kubwa ni kuona ligi kuu soka ya NBC Tanzania bara ikichezwa uwanja wa Liti. Deus Liganga kutoka mkoani Singida anakuja na taarifa kamili.
Baada ya kukaa kwa takribani miezi mitatu bila ya kuwa na burudani ya soka hasa michezo ya ligi kuu ya NBC kutokana na kufungiwa kwa dimba la CCM Liti pamoja na timu yao pendwa ya Singida Fountain Gate kuondoka mkoani hapa na kuhamia mkoani Mwanza, hatimaye furaha za mashabiki wa soka katika mkoa huu zinarejea baada ya mechi za ligi kuu kurejea katika dimba la Liti kwa kuikaribisha klabu ya Ihefu FC ambayo inahamia rasmi mkoani hapa.
Ihefu inavyokuja kuweka makazi Singida, tumeipokea kama mashabiki wa mkoa wa Singida, tunaikaribisha sana, uwepo wake tumeufurahia, ikaribie vizuri.
Sisi tumehitaji burudani, wana Singida tunahitaji burudani. Kwa hiyo burudani imetukuta, tulijua tumeachwa na burudani, lakini burudani imekuja. Kwa hiyo sisi kama wana Singida tumeipokea kwa mikono yote miwili.
Sisi wakazi wa mkoa wa Singida tunahitaji timu aina yoyote, hata kama timu ikiitwa Mbojo sawa, ili mradi iko mkoa wa Singida tutaisapoti.
Ni jambo jema sana kwetu sisi kama chama cha mpira wa miguu, kwa sababu uwepo wa timu ya ligi kuu kwenye mikoa ni fursa kubwa, sio tu kimichezo bali ni kiuchumi na kiutamaduni. Tunachukulia ni fursa ambayo tunaileta mkoani kwa ajili ya kwenye maeneo hayo ya kiuchumi na kiutamaduni. Kwa hiyo sisi kama chama cha mpira wa miguu tutasaidia maeneo yote ambayo tutapaswa kuyasaidia ili kuhakikisha kuwa Ihefu matarajio yao na dhamira yao ya kuwepo Singida wanaifikia.
Je, uongozi wa Ihefu FC wao wanasemaje kuhusu mazingira ya makazi yao mapya?
Tuna feel tuko nyumbani kwa sababu ni sehemu ambayo tutamalizia ligi kwa msimu huu. Hapa ni nyumbani, tunajisikia vizuri. Faraja ambayo tumeipata kutoka kwa mashabiki imetupendeza sana sisi kama Ihefu.
Deus Liganga, Azam Sports.
Timu ya soka ya Dodoma Jiji imesema imejiandaa vyema kuelekea mchezo wao dhidi ya Mtibwa Sugar ili kuweza kupata alama tatu za kuwawezesha kufikia malengo yao ya kumaliza nafasi 4 katika msimu ligi kuu msimu huu. Kocha mkuu wa timu hiyo Francis Baraza amesema mchezo huo utakuwa ni mgumu kutokana na Mtibwa Sugar kuwa na kiu ya kupata matokeo na kujinasua kwenye nafasi waliopo.
Plan zote ziko sawa sawa na vijana morali yao iko juu. Preparation kile nitasema ni vijana wamejiandaa wako sawa na safari imekuwa nzuri. Vijana wako na morali kubwa, so ni kutarajia tu matokeo yawe mazuri kesho. Well, najua mechi itakuwa ngumu. Jaribu kuangalia wenzetu Mtibwa Sugar ni timu nzuri, Wana mwalimu mzuri, wana benchi la ufundi zuri, wachezaji mixed up of young and junior, I mean na senior. So kile nitasema itakuwa mechi nzuri, maanake utaangalia Mtibwa ni timu kama timu zingine, ni ile tu hawajakuwa na matokeo mazuri. Kile nitajaribu kusema ni mchezo utakuwa mzuri, maanake unacheza nyumbani. Mimi sitakwenda kucheza na Mtibwa kuwa najua ni underdogs. No, nitakwenda kucheza naye nikijua nacheza na timu nyingine kubwa.
Kwa upande wetu wachezaji, kiafya tuko vizuri, kiakili tupo vizuri na tupo tayari kwa ajili ya mchezo, na maandalizi yetu yameenda vizuri na kila mtu ana morali kwa ajili ya mchezo wa kesho. Kikubwa tunajua na mchezo utakuwa mgumu na tunacheza ugenini, lakini yote kwa yote tumejipanga, tumejiandaa kuhakikisha kwamba tunapata alama tatu katika mchezo wa kesho. Na maandalizi yetu katika kuelekea mchezo huu yameenda vizuri na tunaamini na tuna imani kwamba kesho tutapata alama tatu.
Na timu ya Tabora United almaarufu kama Nyuki wa Tabora hii leo inaondoka mkoani Tabora kuwafuata wajelajela Tanzania Prisons katika mchezo wake wa tatu wa mzunguko wa pili ligi kuu soka NBC Tanzania Bara baada ya kukamilisha michezo yake miwili yote nyumbani ambapo haikufanya vizuri sana. Waliambulia kila mchezo alama moja tu, jambo ambalo linaifanya timu hiyo kujipanga katika mchezo wake dhidi ya Tanzania Prisons ambao wanahitaji kupata alama tatu ugenini ili kutengeneza mazingira nafuu katika msimamo wa ligi kuu ya NBC. Ofisa habari wa timu hiyo Christina Mwagala mapema leo amezungumza na kipindi hiki cha Mshikemshike Viwanjani mjini Tabora.
Leo hii timu inaondoka hapa mkoani Tabora kuelekea Mbeya kwa ajili ya mchezo wetu mwingine wa ligi kuu ya NBC Soka Tanzania Bara dhidi ya Tanzania Prisons ambao tutakuwa ugenini siku ya Jumatano kwa maana tarehe 28. Na kimsingi tunakwenda kwenye mchezo ambao tunajua kabisa kwamba mechi za ugenini zinakuwa na changamoto kwa maana ya upatikanaji wa matokeo, lakini pia na sisi nyumbani tumecheza mechi mbili duru hii ya pili, mechi mbili mfululizo tukapata pointi mbili. Sio matokeo mazuri na tuna uhitaji mkubwa sana wa kupata matokeo mazuri kulingana na namna ambavyo tupo kwenye msimamo, na ukizingatia kwamba kwa sasa tupo katika duru la salama, tunakwenda kucheza mechi ya tatu sasa katika mzunguko wa pili. Tunahitaji kufanya vizuri, tunahitaji alama tatu kwa umuhimu wa namna yake. Kwa hiyo tumejiandaa vizuri na wachezaji wote wanaotoka hapa wako vizuri, wana hari na wana moral, na kila mmoja yupo tayari kwenda Mbeya kupambana kuona kabisa kwamba kama Tabora United, nyuki wa Tabora, wanamboka Manyema, matajiri wa asali, tunakwenda kupata matokeo mazuri kwa maana ya pointi tatu, pamoja na kwamba Tanzania Prisons wako vizuri, lakini lazima tukapambane tupate matokeo mazuri. Tuna wachezaji 28, wachezaji 6 watabakia. Kwa hiyo wachezaji 6 ambao watabakia watabaki kwa sababu wanasubiri mechi dhidi ya Coastal Union ambao tutacheza siku ya tarehe 3. Kwa hiyo hakuna sababu nyingine yoyote ambayo itapelekea kutokumuona labda Najim, labda Mbati au labda Banza au nani kwenye mechi, ni kwa sababu watakuwa wamebakia kwa ajili ya kusubiria mechi ya Tanzania Prisons, mechi ya dhidi ya Coast.
Timu ya CSA Queens ambayo maskani yake ni mkoani Iringa imeanza kambi rasmi tayari kujiandaa na msimu wa pili wa ligi ya wanawake ambapo mchezo ujao watakutana na timu ya Simba Queens katika uwanja wa nyumbani, uwanja wa Samora. Mwisho wa Mshikemshike Viwanjani kwa siku ya leo. Mimi ni Hassan Ahmed. Kesho nayo ni siku, panapo jala yake Jalali, nikutakia usiku mwema. Alamsik.